Hadi kwa chini.
Umezoea kupea babako kuma, umbwa, gasia, takataka, malaya wewe. Mimi sikukwambia ukaweze kuuza mtungi jana ukahangaike.
Unafikiria ukipatia huku kila mtu anapeana kutoka hapa.
Takataka. Enda ambia bwanako mameme manyo mpaka kwa matako.
Enda huko.
Mtoto wa malaya wewe. Sura mzuri, fungua sura tukuone. Gasia, umemea manyo mpaka kwa matako. Mamako anauza kuma, unauza kuma. Babako akiokota ma plastic.
Na hizo matusi.
Fungua kamera. Fungua kamera, malaya mzee wewe. Angalia venye ulienda kuzaa na wanaume wajinga, sasa wanakupea depression ukihangaika. Takataka mwenye sura, fungua sura wewe. Sura kama kibogoyo, fungua wewe mtoto wa malaya wewe. Fungua sura nikupee 5,000. Wewe venye umezoea kunyonga nyonga na babako, ukipea babako kuma, unafikiria ni kila mtu. Na hiyo kiuno yako ngumu kama msogoro. Takataka. Na hata huwezi jua kiuno inaanzia wapi. Fungua hiyo sura yako. Malaya mzee wewe. Malaya, fungua sura. Takataka. Nikuoneshe. Nikuoneshe ndio uende ufanye nini? Unaenda kufanyia nini? Malaya mzee wewe. Mbwa wewe. Wenzako wakijiendelesha huko kwa street unauza kuma na hakuna penye unaenda. Gasia wewe. Malaya mzee. Takataka. Mchawi. Na mwandu. Umbwa. Fungua kamera. Na mgongo imekupakwa kama soksi ya mganga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Achana na huyu. Four roses guys, four roses. Nikomboka.
Ameaibika.
Guys, ukiwa game Amenyamba.
You see people, you think that people there wako na akili. Hapa watu wananga akili, hapa watu ni mashoti waya. Kunyamba it's normal but not like that in camera. Washamrecord. Fulu amesema imepasuka sim 2. Lazima JB akwe anatumiwa nyuma. Lazima JB akwe anatumika nyuma. JB she's not okay cause you cannot gas. Mtu unakosaje break? Break unakosa aje? Wacha nisikie.
Guys, ukiwa game.
I think mmesikia. Hii ni tabia mbaya. So guys, good morning Gigi, good morning. So guys, nilikuwa nataka kuambia Kawira called me. Hebu mnitapie mshare the live niwaambie nini ya leo. Leo mimi siko kwa mood ya watu. Leo I feel like I want to do something else, eh? Today is Sunday. And sikuwa nataka kukosa hii live. Nilikuwa nataka niko na ka program somewhere niende, nimalizane nirudi. Yes, and then I have the time here home nifanye 1 2 3 because tomorrow is Monday. So naomba mnitapie mnifikishe hata 5000. Wenye mnanifollow, thank you so much. Wenye mna like video yangu, thank you so much. Jana Cindy ya kujibu Boscan. Boscan alikuwa anamngojea hivi. Boscan alikuwa anamngojea hivi. Then ndiye angejua. Alafu huyu anaitwa Miss nani? Miss Kenya ama Miss nani? Miss Kenya, stop seeking for sympathy. I was there when ulikuwa kwa Lady J ukilia. Ulisema you gifted Boscan lion na Boscan amekufukuza. I was there. Mpaka Lady J akanipandisha juu akaniambia Gigi, ende uongee na Boscan kwa nini anafukuza magift after kumgift. I was there. So enda tu uongee tu ukweli na ukweli ishe. So Boscan alisema hiyo maneno muache isiende mbali, which is okay. Haya, tuachane na hiyo. Hi sweetheart, hi. Kawira alinipigia simu. Kawira is not okay. Kawira ako depressed. Kawira anahitaji usaidizi wenyu. Kawira aliniexplainia each and everything. Guys, Kawira explained to me each and everything. Kawira anapitia mashida. Hello to our gods. Kawira anapitia shida. Kawira ako na stress. But this message wacha tuifikie Kawira. Kawira, sometimes you need to focus about yourself.
Uliamua kurun charity, it was a good decision, but at the same time it was not right time. Okay? Because ulikuwa unapata mabrands Kawira. Ulikuwa unapata pesa zako, ulikuwa unauza manguo zako, ulikuwa unafanya vitu vyote. Yani Kawira, in short, people are trying to say Pretty Woman was there for you. Pretty Woman alikukujia, but ukaanza kumdisrespect, ukaanza kumdharau, ukaanza kumfanyia nini. But Kawira, acha nikuambie, nothing is too late. God anapeanga mtu second chance. Guys, can you tap and share the live for me? That's humble request. Tap and share the live for me. Na kama unaweza nitumia heart me, nitumie heart me. Na kama unaweza like my video, go and like my video. Okay. Gigi, niko na shida, nibaie makaa nipikie mtoto uji. Enda kwa president wako Mali Safi, ama uende kwa president wa TikTok Nyako, ama uende kwa nani mwingine. Go to those people. Yes, me am a Ugandan. Ng'ombe ya Museveni, yes. So hatuna hiyo pesa. Go to your president. Yes, thank you. Ama uende kwa Young Mother Association. Guys, yes, go there, go there, they will give to you. Mimi ni ng'ombe ya Museveni, takataka ya Uganda. So how do you want me to help you? How can I send money from Kenya to Uganda? How can I send that? Kwenda huko na hiyo sura yako umbwa. It's my life, mind your business. Wacho unyakasepichikange. It's my life, mind your business. Mind your business. Yes. Mind your business. Sina noma nawe. As long as you don't cross my way. Eh? Ukanitusi hivi ndasalimia mama yako na baba yako na familia yako. And I'm not ready for that. Yeah. Sasa Kawira ako na shida. Kawira amenipigia akaniambia, Gigi, I don't know what to do. Thank you Liz K, thank you for hurting me. Akaniambia Gigi, Kawira alikuwa kwa machozi. Alikuwa analia sana sana. Kawira alikuwa analia sana. So Kawira alichangiwa 70 75,000, I think ilikuwa huyo msichana. Sasa is Kawira Ugandan? Kawira is a Kenyan. You motherfucker, piece of shit, mkundu wa mamako, mtoto wa malaya, sura imekupauka. Hiyo swali kaenda kaulize mkundu wa mamako ama uulize makende ya babako. Gasia takataka ibilisi. Na wewe uambie mwanaume wako amemea manyoya mpaka kwa matako. Mwangalie venye unakaa umbwa wewe, gasia mkundu wewe, mtoto wa malaya wewe. Umbwa. Swali hiyo kaulize babako ama uende ukaulize takataka ama uende ukaulize mwanaume mwenye alikupea hizo watoto zako wenye wana akili. Takataka hii. Na nani amekuinvite hapa hivi? Umbwa wewe, usijua kunyoa manyoya kwa matako wewe. Gasia, hauna haya. Eh? What is your problem? Is it me? Ni mimi lazima nimnunulie makaa? Si uende ukapeane. So unaweza mnunulia makaa? Is it by force me kumnunulia makaa? Eh? If I say that I'm not going to give somebody pesa ya makaa, is it by force? I can choose to give Kawira if I want. I'll give my money where I want to give. Umbwa hii. Hizi Kawira in Uganda, gasia takataka na miguu za chuma wewe. Umbwa wewe. Msule imekupaka kama socks ya mganga, unaniambia nini wewe? Takataka usiye kufuatana maisha yako na kuja kufuatana maisha yangu. Na utakaa hapo ukinitapia umbwa hii na miguu za left. Hizo swali unaniuliza nini? Wewe mtu mwenye umesoma uko na degree. Unaniuliza hizo maswali za nini? Hi, Nyalak, thank you. Kawira is a Ugandan. I'm a half Kenya and Uganda. Yes. Hata ukiniambia go to Uganda. Hi. Hi, hi, hi Njoki. Hata ukiniambia niende Uganda, I'll stay in Uganda because one of my parents in Uganda. Ukiniambia niende Kenya, I will come still because Kenya is my country. I'm both sides. Sawa. Are you okay? Ala. Sifanye nianze kutoatoa hapa macho kama watu wenye wako na bipolar. Ala.
Cha kuja hapa kwanza. Nyinyi ndio watu mnakuanga na ile mawivu wivu. Sasa huyu ananiambia ati sura mbaya. Wewe unataka nikuwe na sura nzuri nipeleke wapi? Sura nzuri nipeleke wapi? Hii ndio sura yangu Mungu alinipea. Wewe kuja kwa guest unionyeshe sura yako. Just come to the guest. Kwanza wewe kuja kwa guest unionyeshe sura yako, nikupee 5,000 tu ya kuona sura yako. Eh? Sasa sita focus na chai za watu. Kuja kwa guest unionyeshe sura yako. Yeah, fungua sura yako. Yeah, acha nikuweke big screen. Aya, tuoneshe sura yangu ni mbaya. Fungua sura yako.
Kuonyeshe ndio uende ukatombane nayo au
Wewe venye umezoea kutombana na sura yako nafikiria ni kila mtu.
ya sura mbaya kama iti.
Takataka wewe, mkundu wa mamako.
Kwenda huko hata una umezoea kutusi watu, hata hujaipata test yako.
Enda ukalale na babako, umezoea kulala na babako. Umezoea kutombwa na babako.
Kwenda huko mdomo inanuka hadi kwa chini.
Umezoea kupea babako kuma, umbwa, gasia, takataka, malaya wewe. Mimi sikukwambia ukose kuuza mkundu jana ukahangaike.
Unafikiria kila mtu anapeana toka hapa.
Takataka. Enda ambia bwana wako mameme manyo mpaka kwa matako.
Kwenda huko.
Mtoto wa malaya wewe. Sura mzuri, fungua sura tukuone. Gasia, umemea manyo mpaka kwa matako. Mamako anauza kuma, unauza kuma. Babako akiokota ma plastic.
Na hizo matusi
Fungua kamera. Fungua kamera malaya mzee wewe.
uta.
Angalia venye ulienda kuzaa na wanaume wajinga, sasa wanakupea depression ukihangaika hangaika. Takataka mwenye sura, fungua sura wewe. Sura kama kibogoyo, fungua wewe mtoto wa malaya wewe. Fungua sura nikupee 5,000. Wewe venye umezoea kunyonga nyonga na babako, ukipea babako kuma, unafikiria ni kila mtu. Na hiyo kiuno yako ngumu kama msogoro. Takataka. Na hata huwezi jua kiuno inaanzia wapi. Fungua hiyo sura yako. Malaya mzee wewe. Malaya, fungua sura. Takataka. Nikuoneshe. Nikuoneshe ndio uende ufanye nini? Unaenda kufanyia nini? Malaya mzee wewe. Mbwa wewe. Wenzako wakijiendelesha huko kwa street unauza kuma na hakuna penye unaenda. Gasia wewe. Malaya mzee. Takataka. Mchawi. Na mwandu. Umbwa. Fungua kamera. Na mgongo imekupakwa kama soksi ya mganga. Angalia umbwa ndio hii. Takataka, fungua sura. Sufungue. Fungua we malaya wewe.
Vile unanifuatilia kwanza unanibu.
Fungua. Gasia wewe.
Hi my country.
Hey. Hey, fungua. Sufungue.
Sijali maneno yenu, kwani kuna
Fungua we mbwa wewe, fungua takataka malaya wewe. Fungua. Na nimekufollow. Malaya wewe, kuma mamako. Takataka. Mkundu wa babako wewe. Angalia hii malaya yenyewe. Mamako alikuzoa ndio ufanye kazi, kazi ni kuuza kuma. Takataka hii. Malaya, in fact ona malaya, gasia, takataka. Malaya, umetoka kuuza kuma. Unaona? Unakuja unaingilia maisha ya watu. Unakuja unaingia kwa TikTok yangu unaanza kunitusi. Si ulikuwa unataka kutrend. Malaya, umeshinda usiku yote ukiuza bia unaingishwa huku kwa mkundu, ukigeuka unavurutwa matiti. Ni mimi nilikuambia ukose kuanza kujituma. Takataka wewe, umbwa wewe, kuma mamako mtoto wa malaya wewe. Gasia, mamako alikuzaa bila kupiga bismillah. Yuko mrembo, so nifanye nini? Nikampea lale na babangu. Umbwa wewe. Gasia. Si ulikuwa unanitusi, mbona umenyamaza? Umbwa bartender wewe. Imagine like Nyarnek. Huyu malaya amekuja kwa live yangu. Sawa? Anaanza kunitusi sura mbaya. Nikamwambia apande juu afungue kamera. Nikamwambia apande juu, mwenyewe ameniandikia chini sura mbaya. Nikamwambia wewe na sura nzuri, panda juu. Panda juu sura nzuri, fungua kamera. Hiyo ni filter. Mimi hapa sijaweka filter nikikuwa live. Nikishoot video naweka filter. Fungua kamera nikupee 5,000. Wewe unaleta hii kuma yako yenye imetombotombo huko kwa ba huko. Kuma yako yenye unashinda ukilala na babako usiku na mchana. Unakuja kwa live yangu unaniandikia sura mbaya. Nimekupandisha juu, usifungue kamera. Fungua kamera.
Fungua kamera we umbwa wewe. Takataka. Si mute. Uji kwa mute. Malaya mzee wewe. Huyu mbwa ndiye ameniandikia sura mbaya. Hii takataka iko na trauma ya kufanya kazi kwa bar. Ukiingizwa machupa kwa mkundu. Wewe usinilete. Fungua kamera nikupee 5,000 malaya hii gasia takataka miguu kaa mwiko. Shetani wewe. Si ufungue kamera. Naogopa mkundu wa mamako ama naogopa kuma mamako?
Aya, raruka sasa.
Niraruke kwa kuma mamako ama niraruke kwa matende ya babako?
Aya, nimekwambia ni sura mbaya, nitakwambia bado ni sura mbaya na hakuna mahali utanipeleka na hakuna kitu utafanya.
Malaya umezoea kutombwa, malaya umezoea kuzungusha kuma, malaya asiyejijua, malaya wewe umezoea kudinywa dinywa right and center.
Kama wewe unatombwa na babako, si kila mtu anatombwa na baba yake, peleka huko.
Malaya una maisha, mtoto wa malaya ulizaliwa bila kupiga bismillah, umbwa kazi ya takataka.
Kwanza utanirecord.
Fungua kamera nikuone wewe mwenye uko na sura nzuri. Umeniambia niko na sura mbaya, niangalie.
Uko nayo ni mbaya.
Fungua yako nikuone. Fungua yako. Fungua kamera, gasia takataka, mkundu wa mamako wewe.
Ni mbaya, fanya ni mbaya.
Mtoto wa malaya, umesomeshwa, unaenda ukifanya kazi kwa bar.
Yes mama, unakaa 10 over 1 homo
Umbwa wewe, gasia, pelekea wa Nigeria wakutombe venye wanakutombanga.
Kichwa ni kubwa kushinda matako. Venye wanakutombanga, venye wanakutombanga, venye wanakutombanga.
Takataka, unatombwa na mamako, unatombwa na babako, unatombwa na familia yako yote. Malaya mzee, fungua kamera na kutumia, fungua. Unajiamini, fungua, ndio nimekutumia. Fungua. Malaya ni malaya, malaya mwenye amezoea kuuza kuma ni malaya. Sasa acha nikuulize, juu hata huwezi fungua kamera, ulikuwa unataka nikutusi tu ya bure ama tutusiane? Prove watu.
Hakuna venye mamako anauzanga ndio unafikiria kila mtu anauza.
Fungua kamera. Umbwa, mamangu amekufa, mamangu amekufa. Mamako anabaki kuuza kuma, babako anauza makende.
Unakaa ugali ya matanga, toka hapa. Toka hapa.
Gasia, nitoke hapa nani yako kwa mwingine?
Unakaa dende.
Gasia takataka, fungua sura.
Sishuki mimi maybe uni
Fungua sura, fungua sura. Receive that camera, fungua sura umbwa wewe, malaya mzee. Mtoto wa malaya wewe, uko na ukimwi, uko na kaswende. Wewe unaenda ukifanya umalaya ukiacha bwanako mwenye amekuwa takataka ulimwokota akiwa na kutombea mtoto. Gasia takataka wewe. Fungua hii kamera, umbwa wewe. Anti, unaringaringa hapa nini? Unafikiria hiyo trauma yenye unaingishwa machupa kwa mkundu ni mimi nimekutuma? Kisichana tu kinajifanya hapa kinaringaringa, kumbe kiko na trauma yenye kinatombotombo huko kwa bar. Gasia wewe.
na hakuna mahali utanipeleka.
Fungua kamera kumala msenge wewe, mtoto wa malaya. Fungua kamera umbwa wewe. Nataka ufungue kamera. Sura nzuri.
Kwani unaniogopa?
Sura nzuri, fungua kamera we malaya.
Unaniogopa?
Fungua kamera. Umeniambia mimi ni sura mbaya. Fungua kamera.
Wakubali,
Fungua kamera we malaya mzee. Fungua kamera we mtoto wa malaya unauza kuma live right and center. Fungua kamera, sura nzuri tukuogope. Fungua kamera we malaya. Fungua kamera, ni kamera unafungua. Fungua kamera. Umbwa, kiuno kama kona ya mochar. Takataka. Enda ambia babako amemea manyoya mpaka kwa matako. Fungua kamera umbwa wewe, malaya mzee. Angalia hii mkundu hii yenye ilala na babake ikafukuza mamake kwa marriage. Fungua kamera we malaya mzee wewe. Mwenye sura fungua kamera. Sura nzuri fungua kamera. Umbwa wewe, mchawi wewe. Gasia takataka. Kazi yako ni kuamsha hiyo kuma yako yenye imeshindwa kununuliwa, kuja kwa live watu kuambia watu ni sura mbaya. Kenye imekupandisha hapa juu ni ufungue kamera. Fungua kamera ni kuogope. Mtoto mwenye sura nzuri ni kusindikisha na 5,000. Malaya wewe. Gasia takataka. Mama yako sasa amepasuka miguu inazengishwa noti ndani. Uko hapo unaletea hiyo ukuma wako gasia wewe. Fungua kamera wewe, mtu mfupi kama mafia asubuhi. Sufungue kamera. Malaya wewe, kuma mamako wewe. Makende ya babako ya left. Babako hata na regret kukuzaa. Hiyo hata hiyo spams angekuwa ameuzia mtu.
nyamaza.
Fungua kamera mbwa. Sura nzuri fungua kamera. Wewe umesema wewe ni mrembo, nataka ufungue kamera. Umekuja kwa live yangu ukaniambia mimi ni sura mbaya.
Kenye imekupandisha hapa juu, fungua.
Mute kama unajiamini.
Fungua kamera msenge.
Una mute.
Fungua kamera. Takataka. Umesema mimi ni sura mbaya. Malaya wewe. Na makende ya babako imelala kama mkundu ya mamako. Fungua kamera. Babangu ni general malaya, si kama babako anakota maplastic.
Hata hujui babako.
Takataka. You cannot compare my father with your father.
Hujui
Babako anakota makaratasi.
mwenyewe.
Fungua kamera we malaya. Mkundu wewe. Bartender. Takataka. Kaswende wewe. Kasoromkia. Sura nzuri.
Mute.
Sura nzuri. Sura nzuri, mbona hujapata bwana bado unahangaika hangaika kwa ba? Sura nzuri, mbona hujapata kazi unahangaika kwa ba wewe? Kama hujui kuuza mkundu, punguza bei inunulike. Takataka. Unakuja kubishana na mimi hapa na utakuja kuitishwa rent. Umbwa wewe, kasoromkia. Na uende uambie mamako mwenye amemea manyoya mpaka kwa matako. Uende uambie babako amebeba makende kilo 20 na akazaa mtoto useless kama wewe mwenye una akili. Mamako sasa analia huku yake ingezaa slippers aziuze. Fungua kamera wewe, mtoto mzuri, una sura nzuri wewe. Malaya mzee wewe. Ghasia takataka. Na hiyo mavideo zako unachukua na Tecno, simu za mkopo. Kuma la msenge wewe. Uko na sura nzuri, fungua kamera. Ama utembeze matako mafia sigandie hapa. We sura nzuri, sifungue kamera. Umbwa we ghasia. Utu tu maskini maskini ndio tunapenda kupiga watu vita. Takataka. Umbwa wewe.
Usimute kuongea, usimute.
Sifungua, nataka ufungue kamera.
Mbona?
Kenya imekuleta hapa juu ni kufungua kamera. If you want to address me, go on your own platform. Fungua kamera wewe nyoka mzee wewe. Bartender. Ukiingishwa chupa nyuma na mbele. Umbwa wewe unapeleka ukikula mafi ndio survive. Usiniletee hasira kukaa kwa marentals wewe, ghasia takataka wewe. Nyinyi watoto wenye mama zenyu waliwapata kwa single room wakitombana life and center wakiwangojea mulale ndio watombane. Takataka hii. Fungua kamera. Kenye imekuleta hapa juu ni kufungua kamera. Unakujaje kwa live yangu unaniambia niko na sura mbaya? Nimekupandisha juu nifungulie kamera. Ukimaliza kufungua kamera na kupea 5,000. Kumako unauza 200 unaniambia nini we malaya? Sifungue kamera. Kama hizi fungua kamera, tembesha hiyo mkundi yako chini. Ghasia takataka mtoto wa malaya wewe. Sura imekupakwa kama soksi ya mganga. Mama yako bado anauza kuma, wewe mwenyewe bado unauza kuma. Takataka hii. Anaongelea wapi? Ameniambia mimi ni sura mbaya. Sijasema mahali mimi ni sura nzuri. Nimemwambia apande juu ana sura nzuri, apande juu afungue kamera. If you are beautiful and you know you are beautiful, just open the camera. Takataka ghasia, unaniambia nini we bartender wewe unauza kuma live right and center. Mamako anatombwa kijijini huko, we mwenyewe unatombewa huku. Babako anauza manini, maplastic huko, unakuja kuniambia nini? This is how people they mtu anakuja kwa live ya mtu anakuanzia. Mimi hata sijui utakataka. Amekuja kwa live yangu anaanza kunitusi. Umbwa wewe. Naweza lala na wewe na babako na mamako wote na nikawaingisha machupa kwa mikundu. Ghasia wewe takataka ibilisi. Hiyo trauma yako ya kuzaa na matakataka wanakuacha huko, wachana na mimi. Huwezi kuja kwa platform ya mtu unaanza kutusi mtu from no reason. Nimekupandisha juu, uko beautiful. Open your camera. Fungua kamera yako, we ni mrembo, fungua kamera. Siwezi kakublock wewe mbwa. Ninakuap. Ukiniambia ni ku-up, I will up you. I'm gonna up you, but in one condition, you're gonna open the camera. In one condition, open the camera niseme, wow, mimi nikuogope. Nikuogope. Nenda fungua live yako ni co-host. Enda fungua live yako ni co-host. Juu kwa live yako sita kumute. Go and open your own live, co-host me. Enda fungua live yako uni co-host. Angalia huyu. Umetombwa na babako, umetombwa na ndugu yako, umetombwa na anko yako, umetombwa na familia yote mzima. Cha kwenda umezaa mtoto useless.
Mtoto mwenye hezi cheka, mtoto hezi ongea. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Malaya, umekuwa jana kwa bar ukiuza pombe, hujapata customer juu uko kwa bar unauza pombe, ukishikwa. Trauma yenye umepata wanaume wamekufululiza kumako, usiniletee. Uwezi amshe hiyo kipochi manyo yako asubuhi, unakuja kwa live yangu, sikujui takataka, mtoto wa malaya wewe, sikujui. Mamako ameokotana na mwanaume useless, akakuzaa mwenyewe una akili. Enda fungua live yako ukuje na kuambia kitu simple. I want to see your beauty. Okay? Tuna shooting video na mafilter. Mimi ni sura mbaya, yes. We sura nzuri, go and open your life unikohost. Si nimekufollow? Si nimekufollow? Kuja nione sura yako. Umbwa gasia takataka wewe, paka mweusi. My love amesema nimpandishe, sipandishi mtu mwenye hezi fungua kamera. Kwanza mimi sijipaki nini, sijipaki makeup. Enda fungua live yako kumala msenge wewe. Ama uende ukaambie mamako akufungulie live, ama ukaende ukaingilie kwa mkundu ya babako. Gasia wewe takataka. Malaya wewe. Angalia umbwa maskini. Watoto wenye mmelelewa kwa maisha ya umasikini, mna grow na umasikini. Kenye inakutuma tu ni hasira. Umemaliza kupaka makeup. Go and open your live. You come with that your beautiful face we want to see. Kwanza mimi na sura mbaya. Mimi na sura mbaya. That's why unaona hata sauti yangu mbaya. Go and open your life, piece of shit. Mtoto ambaye ulizaliwa bila kupiga bismillah. Angalia mbwa huyu. Simpandishi akafungue live yake. Simpandishi. Nikikaa ugali ya matanga, I'm better than you, sawa? We unakaa malaya usiyejielewa. Nikikuangalia angalia hapa, trauma zenye uko nazo, mi usiniletee. Ende ukafungue hizo bia zako polepole. Msichana mdogo kwa hiyo miaka yako umeandikwa kwa kazi ya bar.
Where are your manners? Where's your customer service?
Msichana mdogo kama wewe. Malaya ni malaya in fact. Malaya amezoea kutomboa kwa kona ni malaya. And let me tell you, you cannot shame a shameless. First of all, you are not money. You are nothing to me. I don't know you. Wazazi wako wenye walikuzaa bila kujua wanazaa nini, ndio wanaumia sahi, maana walizaa useless malaya. Takataka wewe, mkundu wa mamako. Unaniambia nini? Angalia uchokora huyu. Takataka ibilisi. Kadinyo ukalale. Vomezoea kutombwa na babako, unatombwa mamako akiona, mamako anatombwa mkiona, mkienda wote kutombana huko. Gasia takataka. Sauti yangu, wewe ndio mara ya kwanza umesikia sauti yangu. Mimi na sauti mbaya, sura yangu mbaya. Mimi mwenyewe hata nikifanya nafanya hivi. Wewe ni malaya kwa sababu unataka nikutaje watu wakujue. Na kumaketia hiyo shimo yako hiyo, hiyo kuma yako imepasuka karibu na kutana na mkundu. Takataka ibilisi. Muangalie venye unakaa na simu ya mkopo. Si ukabadilisha hata simu. Ona, kazi ni kushoot kwa bar. Na unajua kizungu, umesoma sana, unajua kizungu na unaenda kufanya kazi kwa bar. Huyu mwingine asiniletee umbwa huyu gasia takataka mwenye juzi hapa umetoa mimba. Wasted product gasia. Angalia hizi maumbwa hizi. Mmemea manyoya mpaka kwa matako, hamna adabu. Siwezi block hiyo umbwa, kwanza nimeifollow. Hii malaya hii, hii malaya kuuza kuma hii iko na hasira juu imeona kuma ijaenda usiku. Huyu malaya huyu. Unaniambia nini na unalilia sahii wanaume wenye wanaenda wakitoa pesa kwa wanawake wakiwaletea. Wewe mwenye ukipewa hata 100 unatombewa hapo na unakaa. Takataka hii. Una sura mbaya. Wewe una sura mzuri. Sura mzuri mbona hujaoleka na kijana ya Ruto? Uko na sura nzuri na unahangaika unafanya kazi kwa bar. Mimi sura mbaya niko kwangu natulia kwangu. Wewe sura nzuri uko na nini? Sura nzuri uko na nini? Nini nafanya ni mbweke juu makende ya babako ni ya left, kuma mamako ilikuzaa ukiwa mjinga. Yes. Umbwa wewe.
Sura mbaya dawa yake makeup. That's the reason why unapaka paka makeup kujidanganya danganya. Uko na sura nzuri. Ungekuwa unafanya kazi kwa ba, ungekuwa unajiendelesha, unaenda mbali. Fungua live, fungua live. Fungua live ukuje na sura yako nikuone. Ona hii umbwa gasia takataka nyoka kiwete. Mama yake anatembeza kuma sai takataka malaya wewe ibilisi. Chokora. Katu kafupi kama jerrycan. Kamutu ni kafupi utafikia ni kama fika asubuhi. Gasia wewe. Angalia venye unakaa takataka ati na unalilia bwana yako. We, usirudi kunitomba akili venye umezoea kutomba mamako na babako akili. Angalia mtu mwenye anani, instead ukae chini ufikirie venye utabadilisha maisha yako. Malaya unajiendelea kujipromote. Sura mbaya dawa yake makeup. Wewe una sura nzuri, una nini? Una sura nzuri, una nini? Hauna lolote. Umebaki kufanya nini? Kuuza kuma. Na kuma yenyewe haikupei pesa. Sawa? Sura nzuri umebaki ukiuza kuma ukifanya kazi kwa bar. Mwingine naye na mapicha za filter, wacha mdomo, kaambie makenda babako umbwa wewe. Gasia takataka malaya nyinyi. Utu tu vitu tunalalala kwa nyumba tu wa mabati, utu tutakataka, utu tuchokora, utu twenye tumetembeza kuma, tunauza kuma tu wa 200 200. Maisha imewashinda. So wanaona wakitafuta penye watapea, wataweka stress. The end of the day unapiga na mimi kelele, niko kwangu, nikitoka natoka kwangu. We malaya, ibilisi. You guys, if you want to notice, these poor people wanakuanga na mdomo. Utu tu maskini maskini utu twenye tunatembezanga kuma tukiuza 50 50, tunakuanga na hasira. Imagine mamako amekuzalia kwa nyumba ya mabati, bado unaenda unauza kuma. Eh? Can you wake up in the morning unakuja kwa live ya mtu unamwandikia ati sura mbaya? Wewe mwenye uko na sura nzuri, nini imekuleta hapa? Huyu maskini wa kukosa akili, maskini mwenye ana maisha, eh? Maskini mwenye balaa fikiria atachange aje maisha yake. Instead ukue pale kwa baa ukifanya kazi, usanye marupu marupu yako, ufungue kazi yako, kazi utabaki nikaa una gongo hiyo matako ukiingishwa vidole huko ndani. You come for me, I come for you. We ni tajiri, of course. Unataka niseme mimi ni maskini? Mimi si maskini, mimi ni tajiri. I know who I am. And that is the reason why you'll never see me. Ama mjawahi kuniona ati niko kwa live ya mtu yote. Naingia kwa live ya mtu naambia mtu ati wewe unakaa hivi. How? I talk to people that I know. Nikisema naamka asubuhi naanza kuongelea Mali Safi because niliona kenye Mali Safi alifanya. Huu ni takataka mgani huyu chokora mwenye ako mrembo na anafanya. Angalia sura mbaya inakaa kwa hii store. Sura mbaya anakaa vizuri. Sura mbaya anaweza shuka chini akafanya vitu zake. Sura mbaya, we usinifanye nikuambie kitu yenye hujai kusikia. Nimekwambia fungua sura nikupee 5,000. I just want to see your beauty. Maybe I'll learn from your beauty. Watu wenye wamehangaika, utu tusichana wenye tulifungua kumba yao useless, wakiwa wanadinywa dinywa na wanaume wenye wanauza maplastic, wanaume wenye wanavaa maokala, tumanamba tumanamba, tunakuanga na hasira. Man, usiniletee trauma yako yenye ulipitia ukiwa mtoto, ukilala kwa magunia, ukikulwa na kunguni. Don't dare, usiniletee. I was talking about Kawira. Wewe piece of shit, unakuja hapa kwangu unaniongelea ati yeye uko na sura mbaya. Wewe uko na sura nzuri, uko na nini? Si nimekuambia upande juu. Kwanza acha nikwambie, sura mbaya dawa yake makeup. Watu wenye sura nzuri hata sioni penye wanaenda, tupo tupo. Wewe unaweza kuwa uko na sura nzuri na hujui kufinya kuma. So hiyo ndio tofauti yangu mimi na wewe. Hii sura yangu mbaya, at least naweza fuata mkundi ya babangu nyuma na nikaona huwezi jua kama naweza pea hata minister kuma. Wewe unaweza fanya nini wewe mtoto wa malaya, wewe una lolote wewe unaniambia nini wewe?
Unaniambia nini? Sura mbaya lakini miau inatoa watoto safi. Unaniambia nini? Unakuja unaniandikia ati sura mbaya wewe. Inakuhusu, umeondoka. Takataka, mtoto wa malaya, kumama mamako ya left, makende ya babako kilo 20 ikakuzaa mtoto mjinga kama wewe. Mbwa wewe. Maskini hoya. Ha, ha, ha. You cannot just come to my platform, you piece of shit. Unaniambia nini? Mimi ndio nimekuambia ndio ukafanye kazi kwa bar. Kufanya kazi kwa bar. Sasa wenye wanafanya kazi kwa bar, kufanya kazi kwa bar si mbaya. But I'm trying to kuambia huu malaya venye anafanya kazi kwa bar akiwa anaingizwa machupa kwa mkundu. Akitoka hapo anapelekwa kwa choo huko, anapigwa shot mbili anarudi. Don't dare me, my darling. Mi na sura mbaya. Kwanza naomba niweke filter kwanza. Hii sura yangu imeparara kama socks ya mganga. Wanaambia kuhusu sura, kwani mimi sijui sura yangu ni mbaya? Si ndio mimi? Sura mbaya, sauti mbaya. Kwanza gege gege, that's me. You cannot shame us shameless, my darling. Unaniona? Nimeweka filter. Unaniambia nini wewe? Sura mbaya, sauti mnyao. Yo. Unaniambia nini? You cannot bring your matako on my platform alafu unakuja kunikanyaga na ku-up. Nataka nikuone how beautiful you are. Sasa nimeweka filter. Come and tell me mimi ni sura mbaya. Come and tell me mimi ni sura mbaya. Tuone. Nimeweka filter. Huh? Unataka nianze kupaka mkorogo wakati mimi mweusi? Hata nikianza kupaka mkorogo itachukua 2 years ndio inishike. Ngozi yangu ngumu. Ngozi yangu ni ngumu, ngumu sana, utafikiria ni kama ya crocodile. Mafuta haiwezi shika. Utu tutakataka tukungine utu tunakuja hapa na tumguu wa left. Tumgongo tunakaa kama franda ya mochar. Tushetani tumepigwa. Tumepigwa. Hizi ndio matakataka unaona sasa. Uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya, wewe mwenyewe umezoea vitu vya bure. Umezoea kufumuliwa mkundu. Utaanza kunyamba nyamba hapa kama JB venye amefumuliwa mkundu akikaa kwa live ananyamba kunyamba. Unaniambia nini wewe malaya wewe? Fungua live ni co-host. Ukuje na sura yako. Mimi kwanza hapa sasa nimeweka filter, ndatoa filter. Sura yangu mbaya lakini hapa inafanya. Sura mbaya lakini I know what itakuwa next. We mwenye sura nzuri, hutaki kuchoka. Mimi hata kwenda kufanya kazi kwa bar ili nifanye house girl. Siwezi fanya kazi kwa bar, naenda kufanya housemaid than working in a bar. Silly malaya, stupid of yesterday. Mserebende. Kitu kifupi, miguu inaanzia hapa, magoti inaanzia hapa, mguu inaanzia hapa. Unaniambia nini? Takataka wewe, mkundu wewe. Unaniambia nini? Unaniandikia ati sura mbaya. Sura mbaya dawa yake makeup. Kwanza hebu niweke wanja. Ngoja kidogo. Umeenda mkundu ya babako, makende ya babako ya left. Sorry guys. Yeah, beauty come first. Hata mimi mwenyewe sijui kupaka wanja ya. Yeah. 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 Thank you. Wait. Oh. Alafu, yeah. Lipstick. Yeah. Yeah. Sauti ijapotea, sauti yangu ni hivyo. Mimi nakuanga na sauti kubwa. Sasa nikiongea tu kidogo inaenda. Wacha nijitengeneze guys. Hii sura mbaya maybe tutaificha. Yeah. Yeah. Niliwaambia sura mbaya dawa yake makeup. Mbo. Wacha tutoe filter tubaki kwa nacho, maybe tutaonekana. Yeah. Si unaona? Pale nimekuwa mweupe. Nimetoa nini? Yeah. Yeah, sura mbaya dawa yake makeup.
Kuja uniambie venye sura yangu ni mbaya kumanina wewe. Takataka wewe. Hebu kuja uniambie venye sura yangu ni mbaya. Angalia venye nikiweka lipstick mdomo inakaa bagibagi hata huwezi elewa. I will give you. Wewe unaniambia nini? Hey. Beauty. Beauty without brain. Beauty without brain. It's nothing. You can be very beautiful, but you have nothing. Niende niweke makeup. Mimi naweza jipeleka kwa saluni wakaniweka makeup. Mimi nimeweka makeup nikajiogopa. Nimeweka makeup nikakaa kama shetani. Nikajiogopa. Kuna sura za makeup na kuna nye sura zisi za makeup. Mimi mwenyewe nenda kujaribu kuchora eyebrow. You can see one of my eyebrow is long, another one is short. Kuna vitu makeup tuachie wenyewe. Eh? Oh, nataka mimi niende nivae vitu tight tight wakati mimi naona matiti zangu zenyewe karibu zinaanguka zinafika hapa. Mtu unavaa according to your body. Matako zangu zenyewe ni ndogo kama kifuniko ya maji, shoga yangu. Unataka niende nijivalishe vitu zenye zime tight. Kila mtu anajua mwili yake. Beauty without brain uko useless. Sawa? Unaniambia nini wewe? Mimi I'm sorry to involve your parents, but unaye mamako, mamangu alikufa, alipumzika. Weka faitia wa kwako. Wachana na mimi, usinilete na usinibebe. Mimi na hii sura yangu mbaya, eh? I can even catch a flight to come and see you. Wewe utauza mkundu mpaka saa ngapi? Kuna tofauti ya watu wenye wamelelewa. Anyway, it's okay. Yeah. Kwani ilikuwa plan? Why are you? Plan gani? What do you mean plan? Mi kwanza hata sijui kusoma. Amesema nini? Oh, sura mbaya. Hii sura mbaya nimekuambia dawa yake makeup. Sura mbaya dawa yake makeup. Malasi umetoroka. Mi na kuinject. Mi kwanza mi nimekufollow we mbwa. Nataka nikufuate kwa live yako we mbwa. Pia mi nataka nikuje kwa live yako unikanyage. Alafu matusi zangu hazinanga ndogo ndogo na kutusiwe na mama yako. Ai, yenyewe mzuri. Kweli we ni mrembo, nimeona we ni mrembo. We ni mrembo na kuona sana. We ni mrembo sana, kwanza ule mrembo sana. Mi sura mbaya nimekuona. Nataka nikupate kwa live yako nikuone vizuri. Huu bartender huyu ananipigia kelele.
Maji ya mdimu, maji ya mdimu. Mungu wangu baba, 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 ziitikie dua zetu waja. Hi my
Kauze bia polepole, ukiuza mkundu polepole, wachana na mimi. Kuma yako ukienda kupeana unapanda boda boda. Mimi kuma yangu nikienda kupeana napanda ndege. Sawa? Achana na mimi. Don't ever, na nimekufollow, sija kublock, nimekufollow. Na kesho nataka hata mimi nikujue. Umbwa hii mkundu wewe. Kumangu mi sura mbaya. Sura yangu mbaya sijakata. Lakini kuwa single. Shoga yangu we, shoga yangu mimi kama mimi sijakata. Sura yangu mubaya kama mnyau, ila kuwa single ndio sahau. Ati rudia tena, yes mama kuku.
Yeye kuma yake anaenda kupeana na boda. Mi ya kwangu ikienda kukuliwa inaenda kuliwa na ndege. Yes. True. Aliniambia nini huyu takataka?
Ati kuma yako unapeana ukipanda nde,
Yangu napeana nikipeana ndege. Yeye anaenda na bodaboda.
wengine wanaenda na miguu na
Yake anaenda na bodaboda ndiye apeane.
hata kwa matawi wanaendanga na potapota. Kwa matawi wanaenda wakikimbia hapo kwa mahindi.
Eh.
Kumbe unatusiana malaya, nimeona ako kwa kaunta hata inampatia stress, anajifanya fanya ndiye apate mtu, ni mtu anafanya kwa ba.
Imagine.
Huyo
Imagine. Working in a bar is not a problem. I don't want to make those people that wanafanya kwa bar feel vibaya. This was my vita yangu mimi na yeye.
ni kama bibi ya mtu amekuja hapa amemtandika mangumi, sasa ameleta hasira kwako.
Ati anaandika hapo sura mbaya.
Mpaka hata ameumwa mdomo au kuona ako na alama
Wapi?
kwa mdomo hukuona. Nimekutumia video yake,
Umenitumia wapi nione? Huu malaya anapigania mbo.
enda kwa WhatsApp.
Takataka hii.
Mpaka ameumwa mdomo na anakaa na nywele inakaa kama makongo ya Sinjati Robert.
Maana walizaa useless malaya. Unaniambia
Amesimama huko nyuma, hata ba yenyewe hata ni ipa ya low class, hata haina pombe.
malaya. Unaniambia nini? Angalia uchokora huyu.
Ndio huyo.
Aliumwa ama aliumwa na customer.
Ya ona mpaka angalia nyuma uone vile amesimama kwa makaunta kwa machupa, anataka achifanye fanya anunuliwe, anatafuta wanaume wenye wataenda kukunywa kwa hiyo baa wa mdini. Enda kwa hiyo video uone mwisho mwisho. Tumepata picha yake tutamposti. Alikuwa anataka adrent akuja ajipate kwa hall yangu.
Lakini that's very bad. How unakuja kwa live ya mtu unaambia mtu ako na sura mbaya? He?
Ore tumechukua mapicha zake tumempata ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo profile hizo ni mapicha zake na anajiitanga Madam Principal na kumbe Madam Musa Kipochi Manyoa. Huyo asikupatie asilete stress za asubuhi asubuhi Sunday, watu wameamuka na mood za kufanya vitu zao.
Asinilete.
Anataka attract attention, aendenga aendange na mapepo. Leo aumwe matako, kama jana aliumwa mdomo, leo aumwe matako. Hiyo ni shida yake.
Unajua mama Koko nimemfollow. Akifungua live yake niko pale namwambia mbwa malaya.
Huyo hata hawezi fungua live.
Tunaanzia hapo. Mpaka siku yenye tutakostiana.
Huyo hawezi fungua live. Anajaribu kupata wanaume wa watu, rais mabibi za watu waka hapa wanamjua, unafikiria na hiyo uoka, anajua watakuja wamtusi waseme ni nani. Atakubali kufungua live. Mabibi wanamwandama kila mahali, akifungua live wanakuja kuandika kwa comment section, husband snatcher, wewe umbwa malayo niambukiza ukimwi sijui nini. Unafikiria atafungua live? Anaokopa roho inatunda mpaka kwa mkundu huko chini, ikipita kwa mikuo ikiteremka.
Hey. Mimi siku hizi hata matusi sina, lakini I will not sit down and watch somebody's bully. Na kuna kingine kinajiita sijui Fefe.
Abusing you. Ah, hiki
Fefe mkundu wa mamako.
penye walisema vizuri ati wewe unaweza kufuata babako huko nyuma ya mkundu uende udinywe na minister. Nimecheka.
Yes, of course I can do that. Nikamwambia hey, babangu ako huko twende. Because I choose the kids of my nachagua watoto wa baba, watoto wa babangu. The dad to my kids, I'm choosing them wisely. Yeah, niambia nini? Takataka hii. Unajua mama kuku, acha nikuambie, hapa kwa TikTok watu wanataka wakuje wakutusi. Unajua ukianzanga matusi, hakuna matusi ndogo.
Amepandisha hasira.
Huyu mwenyewe ndiye amenianzia. Stone, hebu waambie Black Hat, waambie mimi nimekuwa hapa nikisema kuna mwenye ameniambia Gigi, nataka uninunulie makaa nipikie watoto uji. Nikamwambia mi siwezi kakununulia makaa nini, siwezi kakupea hiyo pesa, enda kwa Mali Safi ama uende kwa president wa TikTok. Si nimempea suggestion poa? Siwezi. Nikamwambia mnasema ng'ombe ya Museveni, mimi hakuna vile nitatuma pesa kutoka Kenya to Uganda to where to Kenya. Huyu akaniandikia sura mbaya mara ya kwanza, nikawacha.
Akaandika ameshinda akiwa ananitusi. Naona umeona?
Eh,
Sasa mimi nikasema huyu ni nini? Comments zikaanza kukua. Nikamwambia ameniambia mimi ni sura mbaya. Panda juu. Panda juu, fungua sura yako nikupee 5,000. Anifungulie nione what is the beauty. Because we need to know how. Unajua mtu anaweza kuwa na sura mbaya. Mimi najua hapa. Kama vya kwanza. Nikamwambia fungua sura tuone. Because I wanted to see the face. Nijifunzie kwake mtu anakuwaje beauty. Mimi si mtu wa makeup. I don't do makeup. Hello? I don't do makeup. Na hii ni light na nini? I'm black like shit, man. Mimi ni mweusi, hata nikianza kujipaka mkorogo itachukua 2 years ndio nishike. Aira, nilikuambia wewe mbwa malaya, wewe shoga ambaye ulijigeusha ukapata matiti, usiwahi pata kwa guest yangu mtoto wa malaya, wewe ndio mwingine wewe. Mkosa nuru wewe. Teremsha mkundi yako mafia sigandie kwa platform yangu Aira. Don't ever try that. Teremka haraka sana wewe. Shoga mjinga wewe. Unarepiwa na watu 20 na unafurahia tumebaka, unasikia utamu. Shuka kwa guest yangu Guok. Na hiki kingine kinaitwa Aira, mimi siwezi kukusamea. Alafu hiki kingine kina fly fly hapa kinaitwa Fay. Kimeandika hiyo jina inasomaje? Fay. We ni umbwa.
Fei. Ni Fei.
Fei we ni umbwa. Fei we ni takataka. Fei we ni malaya usiyejelewa. Uko na maisha mbaya, and the reason why you are not going uendelei juu hiyo wivu yako na chuki. That's the reason why you are not going far. Ukiacha hiyo roho yako mbaya na bitterness, you'll go far. Utashinda umekaa hapo maisha yako ikihangaika, mkilialia watoto wenyu wakikula kula mauchafu uchafu juu mko na roho mbaya.
Kiki. Achana na hawa nini wa visirani zao, waende na visirani zao in the mighty name of Jesus, wapepe waende. Unajua Kemi ati amekuwa anapomoa manyumba za watu, anaingia anapata nyumba imesimama, anaingia anapomoa anapomoa akiangusha mabibi mpaka hata alikuwa analala na Big Daddy.
Nani? Nani?
Kemi
Kemi ni nani?
huyu mwenye anatembeanga na JB Kemi.
Ule mnono Mkisii.
Huyo mround huyo mnono wa mashafu kama za mtoto mwenye ako na nini na maziwa ya kimama wanasemanga ati baby milk na ama nini, mwenye amefura mashafu hivyo.
Ati analanga na Big Daddy.
Niliona wakishikana na Big Daddy nini walileta mpaka mavideo. Siku hata nilikuwa ndio naendelea kuposti, alafu amefunja manyumba mingi, alafu nini alisaidiwa na mama mwingine anaitwa Nancy, akafanya Nancy mpaka akadivosiwa mpaka akapelekwa kotini. Yaani wameleta stori zake wameanua, ukiangalia kumbe ni shetani mikunini hiyo mashafu vile anachanga mashafu hivyo, kumbe ni husband snatcher anakaanga hapa akiangalia wanaume anadinyanga Big Daddy, na alikuwa amedanganya bibi ya Big Daddy, amekuja amekotesha nyumba, sijui anakaa na yeye ili atumie jina yake au kuanga na makaratasi.
Hello.
Sasa angeweza kukotesha nyumba,
Labda analipa Big Daddy analipa kusaidia bibi.
lakini hata bibi alishtuka kumuona video na Big Daddy wakikisiana.
Haya. Na Big Daddy ndiye ameanika.
Watu wameanika, watu wanamjua huko, wengi wameanika vitu zake. Ukiangalia kumbe alienda Amerika, alienda 2017. Sasa alikuanga anakaa kama ndege kwa mti, ndio sasa amepata mahali pa kukaa, lakini tabia na ako na shida na apendi kufanya kazi, kazi yake ni umalaya, na ndio maana anashindanga hapo kwa JB kila siku, na analamba wanawake na wanaume, ule wa mashafu ako na roho chafu, roho nyeusi.
Alafu guys, ebu nitume niende nione. Sasa guys, wacha niongee ya mwisho. Mama kuku, wacha niongee ya mwisho in talking. Guys, if you know that umeingia kwa live ya mtu na umepatilia story katikati, haujui inaendelea aje, kaa chini usikize, ndio uanze kutusi mtu. Tukiongea tunaonekana wanafiki. Watu hapa TikTok wanatafutanga watu maneno ndio wajibu. Fei umenitusi. We Fei uko hapa.
Fei, nataka nikuambie wewe, go and work on yourself and leave me alone. Sawa? Nishajua hasira yako ni gani. Nishajua hasira yako. Shida ni watu kukua shamba. The problem ni kukua mshamba. Fei, nakuona na nakurumia sana. Kitu post ya mimi anyway, wacha ni mama kuku, wacha ninyamaze. Fei, sitakutusi. Kila mtu wa mind business zake na muachane na mimi.
Na wao waandikiki ma comment negative, sijui kwa nini wanakuandikianga hizo ma negative. Hata wendingi kuchokoza watu kwa ma live zao kwa ma comments. Mtu anakuja.
Imagine mimi nikiendanga kwa comment kuandika kitu, naandikanga tu kitu kama nimeona, unaona? Hata leo nimefungua live nikasema, Joffrey venye alikuwa anatusi jana Nyako, it was not nice.
Lakini si walikuwa wanacheza mchezo mpaka wakashinda pesa mingi sana. Geoffrey jana alienda na karibu milioni 1 nyumbani.
Yes, but nilisema tu like kama mtu anatoa opinion yake, it was not nice. Si vizuri uende hivyo uingie hivyo.
Lakini hapo pia alikuwa anamtusi nini Kemboi sijui nini, pia yeye alimtusi vibaya. Niko na hizo recordings. Waliendanga draw.
Okay, Fei.
Walikuwa wanatafuta coins. Hiyo mi hata sioni ni shida, it was gaming and kila mtu alikuwa amependa hiyo matusi na iliwaletea watu wakawaocha almost 10,000. Kitu yenye ningependa kusema nini?
Black Hat, si umeona hata unaona Black Hat anasema that was the top, it was a topic. Mama Kuku, acha nikuambie. Mimi nataka watu wenye wanakaa na mimi, mimi nisaidie watu wenye nakaa nao. If I say that I'm going to give someone my money, I'll give. If I say that mimi sikupei pesa ya makaa, enda kwa mali safi au ende mali fulani. Ni matusi.
Ah, hiyo si matusi.
Huyo sura mbaya sijui ni hii sura hii nataka niende niweke makeup.
Yaani wanataka vitu zako cha lazima, cha nguvu.
Na nilisema hapa mimi sitatusi wazazi wa watu, lakini watu wananitafuta. Fei, nimeona message yako. Mama Kuku, nilisema sitatusi wazazi wa watu, but unajua hizi matusi naye hazinanga nini.
Ya watu wengine wakishikwa na hasira wajuange kucontrol their anger. Is normal.
Gigi, mambo.
Poa.
Aki, sasa mimi nimekufanyia nini venye nimepigana na huyo madam principal hapa chini jamani, na watu wa negative?
Sasa mimi nilikuwa najua hizo message yenye unaandika unaniandikia mimi.
Ah,
Hebu angalia mimi ni fani wako jamani, angalia level yangu kwa hii platforms. Ai jamani.
Pole. Sasa si unaona hata sijakutusi. Si unaona nimeangalia tu nikasema Fei, hata mimi sitaongea mengi. Venye umeniandikia hapo nikasema ni okay, nimeona.
Eh, jamani sina ubaya.
Sorry. Lakini huo msichana kesho niko na yeye. Huyu kesho niko na yeye.
alisahau kutusi matiti yenye imeanguka kama nini?
Alisahau kuniambia matiti zimeanguka kama malapa za lodge. Amesahau kuniambia vile nimeparara kama socks za mganga. Mimi shida zake zenye ameuza huko bao amemguzaguza mkundu asinilete. Kama jana hakuuza achane na mimi.
Labda kondomu ilipasuka ako na hasira ya maukimwi kuzipata. Hey, Jesus help. Giki. Sasa unataka turudi kwa topic zetu, si turudi? Ulikuwa na topic gani hivyo? Lakini nini ningeambia JB alisema ya kwamba hiyo choo yenye nini Diana Ross anasema si choo ya halali. Akuja na choo ya halali atuonyeshe ya 450K. Kama ile yenye nini anasema alisema ya Diana Ross ni uongo, akuja atuonyeshe choo yenyewe juu kama vitu zinaenda na evidence. Yeye yeah, hajatupatia evidence vile tunataka, alete evidence. Kwenu choo si unaambia tu mtu anatuma anachukua picha alafu analeta. Kwa nini mkazanie kwa choo ya kitambo na unakataa na unasema sio hiyo na hakuna evidence yenye unaleta mpya yenye iko?
But alijenga compound.
So, yeah?
Alijenga compound.
Hiyo haina issue, lakini si alisema kuna choo ingine, si angeleta tu picha za hiyo choo maneno tuoneko kitu kimoja ya kwamba tuko na evidence.
Hizi vitu zenye tunasikia tu story bila evidence. Unajua hapa TikTok Kiki, wacha tuseme ukweli. Watu tunaendanga na ma evidence. Ukikuja useme ya kwamba Kiki ni mchawi, ukuje na kama vile walisema wakina nyakwari Chenengo, walikuja mpaka na video za wachawi wakisema tengeneza more money, tukisikia. Pia tunakuja tu na mdomo na wakakubali ya kwamba walidanganywa. So mtu kama unakuja hapa kuambia vitu watu, kuja na evidence. Kama vile huyo pipi ya nini amekuja na akaleta Kemi mpaka wakaleta akikisiana na Big Daddy wakishikana shikana. Mtu mwenye alisema wamelala alafu amekuja na evidence. Tunaona hapo ni ma evidence ndio tunataka. So hizi content za kutusiana na hakuna evidence hatutaenda nazo. Itabidi tuseme ya kwamba Diana Ross amewin the drama.
Sasa Mama Kuku ushakuwa rafiki ya Diana Rose. Uende uambie Diana Rose GigiDollar alisema msameane hata kutusi tena.
Mimi si rafiki, lakini mimi ukinituma ujumbe si unaona ninaenda. Mimi sina rafiki kwa hizi street. Hao watu ukiwa marafiki zao mnakuwa maadui, unaona vile wanaanikana. Diana Ross of all the people akuwe rafiki yangu. Now how and why? How and why? Tunaweza ongea, tunaweza have conversation, tunaweza advisiana, but to my friend no way. So of all the people, hata afadhali nichukue ukuwe rafiki yangu, naweza chukua Diana Ross kweli.
Na sasa unaenda kumsengenya tena na tunaenda kuomba msamaha. Hi 00.
Kuomba msamaha nitaenda kukuombea. Unajua sasa mimi napenda kuongea ukweli.
Hey Gigi,
Hi.
Asikuwe na hope ya kwamba we are friends.
Mama Kuku, hebu tusikie. Hi. Mama,
how you doing?
I'm good. How are you?
I'm good, I'm good. I've been your friend for so long.
Yeah.
Kaona nipande
Nice to see you.
nikusalimie, lakini hiyo mama kuku anifurahishi.
Kwani?
Wanaingilia JB hivyo.
Naongea venye mambo imekuwa. Mama Kuku ni news reporter.
Okay. No hard
Anakwanga
Nikiposti vitu natakanga ni posti vitu zenye siko na evidence, ndio mzuri, unasikia vizuri, utamu chai inateremka vizuri.
feelings.
Lakini kama una post ni mdomo tu ndiye imeongea, unaona hapa hakuna evidence.
Sasa we mama kuku, acha nikuulize swali. Huko kwenyu kijijini hamna choo kama hiyo yenye ilikuwa kwa JB?
Sasa hiyo ni choo ya 450K. Wewe achana na sisi tunachenga za 50,000 hizo za kukuni unakalia, hata ukitaka ufunge kunia round.
Inaweza kuwa pesa ya kina kwa nani kwa GigiDollar.
Hiyo walichanga 450K.
yetu inaandikwa kwa gunia.
Wacha nikwambie simendi tu mifuko 20 ya kuchenga choo ni 850 850 times hiyo ni 17K peke yake simendi. Mawe ya hiyo choo wacha nikwambie haiwezi pita hata 100. Mawe ya kuchenga hiyo choo, mawe moja wacha tuseme ni kutoka nini hapo mpaka Kisii wanauza mawe moja ni 50 50. Aya 50 50 times 100 hiyo ni ngapi?
Unajua hii ni mama kuku, unajua hii ni TikTok
Mi naweza kupikia budget ya hiyo choo nimalize within 2 minutes. Fundi kila siku analipwa nini? Na wa mkono wanalipa 1,500. Hiyo choo wanafanya kazi ya siku 4. Hiyo ni 6,000, ni 6,000.
ya kujenga choo 1500.
Fundi wa mkono na nini na fundi wa nini per day.
Wewe una wapi we? Hiyo si Kenya,
Si nimesema per day.
hiyo si Kenya.
Fundi analipanga 1,000, kwani si Kenya aje?
Choo
Na sisi ni watu wenye tunachenga every day.
kama nyumba hata hiyo ni mingi eh.
1000 ni pesa mingi. Per day mtu analipwa 500 Mama Kuku.
Mi napeanga mafundi zangu per day 1000.
Kwa sababu ni wewe.
Kwani wewe unajenga nini?
Mama Kuku anajenga hoteli.
Choo. Nachenga choo.
Si useme ukweli, hao ni watu wenye watatoka majuu wakuja walale.
Unalipa
Mi fundi na walipange 1,000, mtu wa mikono 500, wakifanya kazi mzuri na wapea 600.
Gigi,
Naam.
nataka namba yako, sijui naipata aje.
700 ni wale mafundi wenye hawajuingi kufanya kazi.
Kuna kitu nataka uniconnect.
Wacha ni ku DM.
Yeah.
Hapo ni wapi mwenye mnasema 500 to 700?
Kujenga
Mimi mafundi si walipangi hivyo 500 to 700. Hiyo ni ya mkono.
Ina depend. No, no, no.
Mama Kuku.
We mama kuku ina depend unajenga wapi.
Wacha ni eh? Na tena wacha nikwambie, ukitaka mafundi wazuri mpaka walipe vizuri, wafanye kazi na roho moja. Au ukitaka hao wa kupika pika vitu zinakaa kama nini?
So wewe huwezi linganisha mafundi wenye wanajenga town na wenye wanajenga huko kijijini. You know?
So, Wenye wanachenganga tauni kama Nairobi wanatokanga hata Western, wengine wakienda kujenga Nairobi.
There is difference in between. Si wanakuja kutafuta pesa, sio lazima watengeneze pesa. Unawalipa 1000 ya nini?
Nimekupea
Kwani ya 1000 ni pesa mingi kupea mtu?
Yeah, nimeona Gigi.
Wacha nikuulize Danican, 1000 ni pesa mingi kupea mtu?
Si mingi, lakini sasa nakuambia aje, ina depend where you doing the construction itself. Kama unafanya Nairobi,
Ah, lakini mi nalipanga tu 1000 hivyo. Juu hata mi nini mshahara yangu ya 1 hour 1000 ni kidogo.
kama unafanya Nairobi, unaweza
Sasa kwa nini nilipe mtu
Mama Kuku, kenye umefail ku understand hapa ni mafundi ina depend na tajiri.
unaona
Sasa Mama Kuku, we place yako ni kubwa. Kama wewe umejitolea kuwapea 1200 ni wewe. But me mostly nasikianga wasichana wenye wanaenda kazi. Wanasemaga Gigi, nafanya mjengo nalipwa 500. Mi sijui, nasikianga 500.
pesa? Hiyo ni kidogo.
Sasa mimi mwenye sijengi, sijaijenga, mbona napiga siasa ya kujenga?
Najua we kikina wewe utakosa aje kujenga. Oh, kumbafuni. Lakini kikwacha nikwambie, the more you pay them better, the more hawaibi material na the more wanafanya kazi mzuri.
Kwani huwezi weka hidden camera kwa nini yako, kwa site yako?
Wacha nikwambie hata ukiwa na kamera mafundi wakitaka kukuangamiza wanakuangamiza, hata wanaweza sika cement.
ya si ndio hiyo sasa. Si lazima ukue huko eti walipe pesa mingi ndio wasiibe.
So ukiwalipa vizuri wanafanya kazi vizuri bila nini.
Hata ukilipa pesa mingi aje wanaiba we.
Ngoja, hivi Ruto tunamlipa vizuri na bado si anaiba.
Ina depend ni nani.
Nimemute, sina waki.
Nani?
Yeah. Yeah, si Ruto analipa pesa mingi lakini si anaiba.
Ah, sasa
BCP.
Sasa huyo mama kuku anatuambia nini?
Ruto unajua ni ule mwizi mkubwa.
Hey, huyu kwa Amerika, BCP uko Mombasa. Unaona hiyo mguu yako yenye itembei, itatembea. Ongea tena utasikia. Haya. Mumeona?
Ah, Duncan ndiye amesema. Duncan ndiye amesema na sijui mbona alinifollow na ni mtu wa nyumbani.
Ona. Duncan, kuna msichana ambaye Tanzania amefungwa miaka. Anaitwa Nifa, mfanyibiashara. Amefungwa. Kisa kusema muvae mask na kufanya challenge hiyo. Sijui Mama Samia nini nini, amefungwa.
Eh?
Amefungwa.
Lakini Tanzania kunaelekea kubaya. Unajua wale watu wa nini?
Watu wamefungwa treason ni watu 600 saa hivi tunaongea na wewe hivi. Lakini wewe Duncan ngaki.
Hao ni wachache wachache kuliko wenye wameuliwa. Wameuliwa ni wengi.
Wewe sina wewe uko Marekani, tuache hiyo story. Sitaki kuadaptiwa.
Lakini Kenya watu wanaweza ongea ama nini. Unaona sasa Uganda Bobi Wine alikuwa anafanya sijui nini, wameshikwa hao wote wamefungwa jana.
Tanzania.
Gege mimi nakwambia
Uganda.
Tanzania watu wanafungwa fungwa sana. Huyo mwanamke ni mbaya.
uanze kutengeneza nini?
Mimi nilifikiria yeye ni mama atasaidia vijana na kumbe anataka kuua amalize.
Eh?
Uanze kutengeneza
Ameua watoto wa watu huyo mwanamke.
Tuongelee story ya kujenga tafadhali.
hii Airbnb yako, hii Airbnb zako za Nairobi uanze kujenga mapema poa, yenye unaenda kukaa.
Tuongelee story ya kujenga. Kumbe analipa 800 ama
Election ya Uganda itakuwa hii ndio itakuwa worse than ever.
But sasa sisi tutakuwa sawa na sisi hakuna mtu ataingia kwetu.
Nyinyi ma VIP though.
Acha nikuambie, Uganda hakuna vita yenye itakuwa, utaona. Ati Uganda unatoka unasema hey, umekamatwa ndani.
Unaona watu Museveni anakuanga nayo kwa kampeni ni wachache kuliko wa Bobi Wine.
Ndio nimekuambia, eh? Kila mtu akimaliza kupiga, hakuna watu waoga kama Waganda wewe. Shia. Kuna wale walitoka nje ati wanaenda ati wamepandisha bill, wanawake wanatembea bila, ati wametoka nje wamejifunga tu chini, wako na matiti bure, mpaka leo hii wako ndani.
Lakini anyway,
Kuna ule shoga ambaye alishikwa, wamefungwa 100 years up to now wako ndani. Walisema mmoja akifanya nyumba ndiye atatoka.
lakini si wanatafuta huyu shoga wa hapa ndani, huyu wa Amerika hawezi mshika.
Museveni akikufa watatolewa, Museveni akikufa watatoka.
But acha nikwambie mimi.
Museveni amefikisha miaka ngapi? Museveni na Raila nani alikuwa?
Mama Kuku usiongee hivyo. Mama Kuku achana na hiyo juu mimi si unaona mimi buda.
Ah, nauliza tu miaka yake. Saizi yako na miaka ngapi?
Mimi hata sijui.
Utakosaje kujua president wako age?
Si umesikia amekuambia waache kusema hivyo. Unajua hawa ni akina Gigi wako kwa government.
Si kama Ruto ako na miaka 50.
Mama Kuku, nataka mwingine afungiwe TikTok. Akunokiwe na askari venye yule jamaa alikujiwa anapiga nduru.
Kiki apendingi siasa. Huyu apendi siasa. Lakini ni mwanasiasa.
Nataka niendenge sasa nitaanza kukaanga huko na nataka kuanza Naam.
Anyway, Gigi, nimechukua namba yako, nitakupigia.
Naam.
Kuna kitu nataka unifanyie connection fulani hivi zenye unafanyanga, so itakuwa hard on you.
Okay. Unajua namba yangu kuna wenye wananitafutanga sometimes wananikosa WhatsApp. So kama utanipata WhatsApp niandikie hapo ni kwa hard. Sijui ni kwa nini.
Acha nikuandikie basi. Okay.
Yes, niandikie alafu ni kunini.
Watu wakuja na evidence, watu tunangojea evidence ya chai. Hii chai tunakunywa na hakuna evidence site zingine.
Guys, nani anataka Facebook? Niko na Facebook, niko na Facebook yenye iko na 22,000 followers na unaweza earn pesa. Kwa sababu gani? Mimi huku siwezi tumia Facebook. Facebook walibani Uganda. Na unaweza earn pesa ukiweka content. 22 ya 22,000 nauza at 26,000.
Kiki wamepani Uganda Facebook sahi.
At Facebook imebaniwa kitambo Uganda. Tunatumia VPN but hailipi. Yani sasa mimi watu wenye wananinini Facebook ni watu wa nje. So ukinipea pesa na kupea watu wa content. Kwanza mtu mwenye ako America sana, watu wenye wako majuu kama nyinyi Mama Kuku, Facebook inawafanyia, you earn the money. Kama wewe si content creator hapa kwa TikTok, you can use it on Facebook and you'll make money. Nikupea content ya kwanza utafanya, maybe unatoka, you lie your bed, you do what you post. You'll be earning money. Wanasema aje Busy Bee monetization ama sijui ni Mama Kuku ongea ukizungu.
Yeah, monetization.
Monetization.
Yes.
Yaani imemonetiziwa.
Eti monetization, ni monetization guy.
Ukipea mtu kama Duncan, unajua mtu kama Duncan
Monetization.
Nyamazeni, mimi ndio nyamaza kwanza niongee.
ile
Niko na ya 22, niko na ya 14,000 na niko na ya 16,000. Ya 14,000 una earn pesa jamani, ukinunua ni kitu yenye huwezi regret.
Na utajuaje kama watafunga penye ilifunguliwa Gigi?
Ya
Unajua kuna kuanga na ma restrictions ingi. Utaleta niingie kwa hiyo Facebook yako nione.
no, Mama Kuku, jana juzi nimetoka kuuza nini ingine. Mimi naongea kitu yenye najua.
Ah, nasema nini?
Mama Kuku.
Information yenye uliweka hapo. Sijui kama unaweza badilisha ama wamekuwa restricted.
What do you mean?
Unajua kuna information.
Gigi,
Of course. Of course unabadilisha, yes, yes.
Gigi, Gigi ni add before watu wakusendia DM mob. Nimekutumia.
No, no, no. Hakuna mtu atanitumia. Wacha nichukue hii namba. Wacha nichukue simu.
Aki tunaanza kwa kuona watu waanze kuongea vile wanataka kuongea.
Duncan, Duncan.
Ule jirani yangu anaitwa nani?
Yeah. Yes.
Amenyamaza sana.
Bapunguza mabere bono tali expensive. Nyako nying'ora ingo nyako bwana.
Country code ni gani? Niandikie.
Positive 1
Plus one.
Kwani nimeenda kuandika 07.
017
Ngoja. Guys, kama unataka account unitafute tafadhali.
Amesema ni 26K alafu sijui ingine ni ngapi, ingine ni ngapi.
Ngoja kwanza nimalize hapa alafu niwaeleze. Haya haya. Ati code ni plus. Niambie tu code peke yake.
plus positive 1 plus 1 7 763, uendelee kwenda hapo.
Haya, wacha niendelee. Sasa account niko nazo, ukiweka content zako unapata pesa. Hiyo account mama kuku yako ifanyi
Nini haifanyi?
yako au nini haikuletei pesa.
Ah, nini Facebook yangu nilikuwa na followers 100K ikaangusha juu ya nini ya kampeni ya Trump na nini na Joe Biden, nilikuwa nika against Trump wakaniangushia.
Huyu mama anapenda.
Saizi yenye niko naye haijagrow sana, sijui niko na
Wewe unajua vizuri mwenye Facebook ni rafiki wa Trump, alafu unapinga Trump surely.
nilikuwa nimemweka nini, nilikuwa nimemweka chini anatembea kama tortoise na sura yake, wakaniangushia.
Sasa unajua mwenyewe mwenye Facebook na Trump ni marafiki. Sasa alafu ungekuwa unamsifia Trump ungeona ingefika 1 million followers.
Kwa hiyo niliangushiwa Facebook yangu na ilikuwa kubwa. Even I cannot access the pages zenye nilikuwa nazo. Juu si kuanga na admin wengine, that's the mistake I did.
Aya, done. I've sent you the message.
Yeah, nimeona.
Okay then. Thank you.
Ah. Sawa, Gigi, I will reach you, I will reach, nitakutafuta matime zake nikiamka.
Okay then. Okay then. Thank you.
Haya.
Okay. Hawa watu 300 wametokea wapi mama kuku? Mama kuku lazima ukuwe umesengenya mtu. Ha.
Nimesengenya mtu. Mimi nilikuwa tunasema wanatupatia chai bila evidence, wakina JP watupatie evidence. Hiyo tu ndio nilikuwa na insist. And then another thing, Kemi, hata nimekuokopa hata nikasema kumbe hiyo mashafu yako inamezanga mchulu si sana, ndio maana imefura hivi. Sikujua ya kwamba wewe uko real.
Aya, nani alikuwa anaulizia account? Niko na account yenye iko na 16,000 but unaweza si ati but unaweza iko na 16 una hand pesa. Niko na account yenye iko na 14 una hand pesa. Niko na account iko na 22 una hand pesa. So ukitaka kuchukua hiyo account you send money, alafu nakupea logins, unaangalia kila kitu, unaona iko sawa, alafu tunakubalishia kila kitu, tunakupea account kama iko sawa.
Sisi nikopeshe. Tu nikopeshe ama hii biashara yako hakunanga kukopesha.
Eh? Ami siwezi kakopesha. Mama kuku, account ya 22,000 inaleta pesa, ni nzuri sana. Nipe 25,000 nikupee. Ati God wa
Sasa sijaona account, tutaongea nyuma ya tendi nione.
Mama kuku niko nayo, nimebaki na account hizi.
Nimesema tutaongea nyuma ya tendi. Wewe nawe ukisikia pesa unakuanga kama Mkikuyu na kumbe uko na damu ya Kikuyu.
Alafu kadogo yenye iko na 5000 pia unaweza earn. Ziko monetization, nini.
Na siko na majina yako ama ulitumia gani kumonetize?
Wewe usijali, wewe ingia na mimi DM, sema unataka account, uanze kupata pesa. Mimi hiyo account ningekuwa na mtu mwenye ananirania, nyie endeleeni kukaa hapa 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 TikTok mkipiga kelele. Mimi hapa TikTok napiga kelele, makasoma wanakuja, oh Gigi tunataka kitu fulani, nauza. Wewe unapiga kelele. Huko TikTok watu wanatafuta account. Kwanza especially if you're in USA, you're in Germany, you are majuu, na uko Kenya, you'll be getting a lot of money.
Kenya waketi mane huku Europe nimeona wanalipa countries zingine hata Belgium I think Facebook wanalipa.
But Mama Kuku, why are you saying ati Kenya wapati pesa na wakati mimi napata pesa kidogo mwenye ananirania? Ndio the reason why nimemlog out, nataka niuze kwa sababu anachukua anatoa pesa.
Ah, nimeelewa. Tutafanya biashara
Instagram, wacha nikwambie Instagram unapata nini, YouTube unapata pesa kidogo. Nini iko na pesa? Kwanza nyoko Damaris Obiero juzi ametoa 1000 something. Nini namlipa vizuri Facebook.
kwa Facebook. Sawa. Leo nani amekasirisha Kiki leo akachakuwa na furaha?
Ni TikTok account. No, ni Facebook. Kenyan Facebook are paying. Yeah, very well. Na watu wanaenda huko. Inalipa mzuri sana. Ambieni Muli arudi huko. Kuna Facebook inafaa ukuwe na page. Facebook ni page but ukilogin itakuwa Facebook na page. Lazima ikuwe na page.
Yeah, of course.
Yeah.
Mpaka sikuwe zote complete.
Tuoneshe please, siwezi oneshana, ukitaka tu kuja DM. Account nauza how much? Ya 22 followers nauza at 26,000. Itakusaidia, hiyo pesa ni kidogo sana. Itakusaidia. Ya 16 nauza at 20.
Hakikiri kwanga na content gani ya kuuza vitu zako?
Niko na vitu nimepost huko, hata utaona venye ina vitu zilikuwa na post. So unajua Mama Kuku, hiyo account mtu akiipata usiache, inakuonesha iko nini already unaweza earn. Sasa ni wewe uweke much energy content.
Yeah, I know. I know.
Ya watu wanajua ati content, unajua unaweza kuja hapa TikTok ukarekodi hapa kenye inaendelea hapa, ikaendelea hapa kwa hii live. But usifanye makosa ukapost huko vitu zinaanzia na F, hizo mambo mbaya mbaya hizo. Ukikuja ukirekodi hii content uone ni mzuri na bora watu hawajatusiana vitu vibaya, una edit una post. But mostly mi na recommend mtu akichukua hiyo account ama akinunua account yoyote, the more una post the more viewers wana earn.
Una earn.
But Facebook inataka upost vitu funny funny, itaenda hizo content zitaenda. Hata ukitupostia venye umevaa Monday, Tuesday, hata YouTube iko hivyo, iko sawa.
Hata manyumba tu designs, kupika picha mzuri na kupost.
Yes. Inaenda, unajishikilia, unafanya content. Lakini hapa unajua tena Facebook at least iko kizuri, iko mzuri. Kama mtu upendi drama za TikTok pia huko iko sawa. So I have 3 accounts on sale. Ya 14, 16 na 22. Uni DM.
Stop.
Lakini Facebook inalipa kushinda YouTube.
Stop.
Facebook paid more than YouTube. Mbona nimefika hapo watu waongeeni wensene husi. Wawache.
Haina issue, tunaongea tunasikia kwanza. Alafu ndio tuongee. Stop clash.
Sasa hii kesi yenye iko sasa surely ya kina Diana Ross tutafanya aje?
Bisi nini watu waongee kidogo pia kwa hao watu kama jirani yangu mwenye achaongea huyu ni Se ama ni nini, ni Trise ama ni Trisi. Ongeeni.
Nyaru uliamua kubadilisha jina ukaweka jina ngumu.
Si. Tracy.
Ya Tracy ndio Nyaru.
Tracy, ah.
Ama ako kazi.
Ongeeni, ongeeni. Mmenyamaza, mmenyamaza nini? Keep the spirit moving. Mimi nataka kwenda kupost matusi yenye huyo demu alikula na picha yake.
Mgani sijaelewa hiyo kesi inaendelea aje? Si unipeko chai nielewe.
Si unasema ya nini? Lakini Boss Han bado tu anaendelea na matusi zake. Nimeona ameanza kumea sana pembe.
Hapana, wachana na Boscan. Boscan alikuwa anaambia nani ukweli Cindy.
Na unajua sasa yeye ndiye alikuwa ana enable hizo tabia kwa Cindy. Alikuwa anampack sana akimwambia afanye hizo vitu.
Mama Kuku, Mama Kuku, wachana tu na Boscan, mwache tu.
Nimemwacha lakini sasa tumwambie tu ukweli.
We, nilete story za kina JB. JB kwani amekosana na Diana Rose ya ukweli ama ni jokes? JB kwani amekosana na Diana Rose ya ukweli ama ni jokes? Nani ametoa Mama Kuku? Kama moderator ameangusha Mama Kuku hapa. Mama Kuku ameangushwa ama ameblokiwa? Mama Kuku umeangushwa ama umeanguka? Mama Kuku umeanguka ama umeangushwa?
Kuna mtu ananiangusha angusha.
Unadanganya, wewe mwenyewe ndio umejiangusha.
Mimi sijaanguka hata sijashika anything. Nilikuwa ninaongea tena ni ya nini? Nichiangushe. Na mimi ndiye nilikuwa ninaongea.
Ndatoa moderators wangu wote nitawatoa.
Mi kuna moderators ananiangushanga hapa ama sijui ni nani, sijui ni Kemia ama ni nani.
Na wewe naye wewe ati Kemi tena.
Ama sijui ni mikepesa nini? Mikepesa nyako.
Tena mikebe za nyako zimetokea wapi? Mama kuku unapendanga vita.
Vita ndio chakula yetu wa nini hapa kwa TikTok. Tunaonanga watu walisema finya pata anapumua, finya kiki, finya finya, usikwamia hapo kanyaga. Hiyo
God mama watoto, God mama, God wa God, mtoto wa God.
Papa.
Mama kuku mtoto wako anajua kuongea Kizungu.
ya anajua.
Yaani TikTok depression na kusalimia unanilenga na vyenye nimekumiss.
Sijakuona Toto, pole Toto wa.
Nilikuandikia nikakuuliza how have you been long time baby girl kwanza hey, na vyenye tu na kunaice hii Sunday. Hi Gigi.
Imagine, sorry sijaona, nilikuwa juu hapa ni unajua Kiki alikuwa ametusi maneno ya Makende, nilikuwa natafuta Makende hapa. Nioneone inafanana aje.
Gigi hata nilikuja hapa nikajaribu kupoesha moto. Gigi alikuwa amewaka hapa, alichokoswa mpaka nikasema woi, leo ni Sunday, mimi Mungu wangu. Nikajaribu kumtuliza nikahepa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.